Kama wewe ni mpenzi wa filamu, basi jina Anaconda si jina geni kwako. Na kama hujawahi kuiona filamu hiyo, ni filamu inayomwelezea nyoka kama chatu, lakini huyo ni mkubwa na hatari zaidi anayepatikana katika msitu wa Amazon. Na katika msitu huo wa Amazon kuna maajabu mengi sana ambayo leo tutakwenda kuyaangalia. Msitu wa Amazon ndiyo msitu wa asili ambao miti yake haikupandwa na mtu yeyote, bali ilijiotea yenyewe, na ndiyo msitu mkubwa kuliko misitu yote duniani. Msitu huu una maana sana kwa kuwa hewa ya oksijeni tunayoivuta katika dunia hii 20% inatoka katika msitu huu, na ndiyo maana watu wengine huuita msitu huu kama mapafu ya dunia hii. Na hawakukosea, kwa kuwa pia msitu huo hufanyika kama chujio la hewa chafu, kwa kuwa hufyonza uchafu wote unaosababishwa na shughuli za kibinadamu kama moshi mkali unaotokana na shughuli za usafirishaji wa anga. Najua ningekuuliza leo msitu wa Amazon unapatikana nchi gani, ungenijibu unapatikana Brazil. Lakini leo naomba nikufahamishe msitu huu unapatikana katika nchi 9 zilizopo katika bara la Amerika ya Kusini. Mbali na Brazil, msitu huo ni mkubwa kiasi kwamba umesambaa katika nchi ya Peru, Colombia, Venezuela, Ecuador, Guyana, Suriname pamoja na Guyana ya Kifaransa. Sasa twende tukaangalie maajabu yanayopatikana katika msitu huu mkubwa kuliko misitu yote duniani. Namba 1. Mto Amazon. Katika msitu wa Amazon kunapatikana mto mkubwa tena wa pili kwa ukubwa duniani wenye urefu wa kilomita 6400. Inasemekana mto huo ndiye mto unaomwaga maji mengi zaidi baharini. Na jambo lingine la kushangaza kuhusu mto wa Amazon, huwa unatoa maji kutoka Amerika ya Kusini kupeleka mashariki, lakini unaambiwa kuna wakati ulifika mto huo ulianza kupeleka maji kinyume nyume, kiasi kwamba maji yalikuwa yanakwenda na kurudi yalikotokea. Namba 2. Anaconda. Kama ambavyo nilikuambia hapo mwanzo wa video kuwa katika msitu huu wa Amazon anapatikana nyoka mkubwa kuliko nyoka wote duniani aitwaye anaconda. Ni nyoka anayesadikika kuwa na mpaka kilo 180 anapokuwa mkubwa na mwenye urefu wa futi za kufikia mpaka 30. Mbali na ukweli kwamba nyoka huyu ni mkubwa sana, lakini hana sumu kali na mwenye urefu wa kufikia mpaka futi 30. Nyoka hawa anaconda wapo wa aina nyingi, lakini anayefahamika sana ni green anaconda, yani anaconda wa kijani. Ikiwa umekutana na nyoka anaconda, unaweza ukakimbia, lakini nyoka huyo mwendo wake ni wa taratibu sana. Kwa hiyo kama we ni mtu wa kujisahau sana, inatakiwa uwe makini, kwa sababu anaweza kakuvamia bila wewe kusikia chochote. Ikiwa umekutana na nyoka huyo ghafla na uko karibu na mto au maji, usikimbilie huko, kwa kuwa kasi ya anaconda kwenye maji ni kubwa kuliko akiwa nchi kavu. Watu wengi wanamwogopa sana nyoka huyo, wakidhani kwamba anaweza kuwameza, lakini nikwambie, nyoka huyo anapendelea sana kumeza wale nguruwe pori, na tukio la kumeza binadamu huwa linatokea mara chache sana, na nyoka huyo akishiba anaweza kukaa hadi mwezi mzima bila kula chakula chochote. Namba 3. Mti unaotembea. Mbali na anaconda kupatikana kwenye msitu huo, pia kuna mti unaofahamika kama mmea unaotembea. Ni mmea wa ajabu sana unaopatikana katika msitu wa Amazon, na wengine hufikiria kwamba mti huo hutembea kama binadamu anavyotembea. La hasha. Mmea huo hutembea polepole sana na huchipua kwa kufuata mizizi ya chini, na baada ya miaka kadhaa ukija kurudi sehemu ile uliouona mmea huo, unaweza kukuta umehamia sehemu nyingine. Namba 4. Electric fish au samaki wa umeme.
Katika mto huo wa Amazon unaopatikana katika msitu wa Amazon wanapatikana samaki wenye shoti ya umeme. Endapo ukiwashika vibaya unaweza kurushwa kama umepigwa na shoti. Pia ni samaki wenye kilo hadi kufikia kilo 21 na hutoa shoti za umeme ili kujilinda wao dhidi ya maadui zao. Uwezo wa kuwa na shoti katika miili yao wawezesha kupambana na kujiokoa dhidi ya mamba ambao mara nyingi hujaribu kuwala samaki hao. Namba 5. Grass frog, au unaweza ukamuita chura wa kioo. Katika msitu huu wa Amazon kuna chura ambaye ngozi yake inaangaza kama kioo kiasi kwamba unaweza kuona kila kiungo ndani ya mwili wake, na ndiyo maana wanasayansi walimtungia jina chura huyo Grass frog, wakimaanisha chura wa kioo. Namba 6. Jesus Lizard. Katika msitu wa Amazon yupo kiumbe mwenye uwezo wa kutembea juu ya maji bila kuzama wala kuelea, ambaye anafahamika kwa jina la Jesus Lizard. Wanasayansi wamempa mjusi huyo jina la Jesus Lizard kutokana na ukweli kwamba mjusi huyo ni tofauti na mijusi yote inayopatikana ulimwenguni kwa uwezo wake wa kutembea juu ya maji. Namba 7. Boil River, ama tunaweza tukauita mto unaochemka. Hili ni jambo lingine la kushangaza kwa kuwa katika msitu huu wa Amazon kuna mto ambao huchemsha maji na kuyafanya yawe ya moto sana. Kuna baadhi ya vyura wenye vierere hupenda kurukia ndani ya mto huo na kukutana na umauti. Mpaka leo hii wanasayansi wameshindwa kutambua ni sababu gani haswa inayopelekea mto huo kuwa na maji ya moto. Namba 8. Victoric Amazonica. Katika mto huo wa Amazon uliopo ndani ya msitu wa Amazon kuna majani ambayo yana uwezo wa kufanya kazi kama mtumbwi. Kwa hiyo endapo upo katika mto huo, unaweza ukayatumia majani haya kama mtumbwi na usizame, ambapo majani hayo huenea na kusambaa katika mto huo kama magugu. Namba 9. Pink Dolphin. Katika mto huo wa Amazon unaopatikana katika msitu wa Amazon wanapatikana dolphin, ama kwa Kiswahili tunaweza tukawaita pombo wenye rangi ya pinki. Samaki hawa ni watofauti sana ukilinganisha na samaki wengine. Kutokana na rangi yao ni kwamba wanapatikana Amazon pekee, lakini pia samaki hawa ni samaki wakubwa zaidi ukilinganisha na pombo au dolphin wengine. Namba 10. Chura wenye sumu kali. Katika msitu wa Amazon kuna chura fulani ambao rangi zao zinapendeza, lakini endapo upo katika msitu huo usijaribu kamwe kuwagusa, kwa sababu ndani ya miili yao kuna sumu nyingi sana na kemikali ambazo hupelekea ngozi za chura hao kuonekana ni ngozi zinazovutia sana, jambo litakalosababisha ukimgusa chura huyo utaweza kupata madhara kutokana na sumu zilizo katika ngozi ya chura huyo. Mbali na hatari zote zinazopatikana katika msitu wa Amazon, kuna makabila mengi sana zaidi ya 400 yamekuwa yakiishi katika msitu huo kwa karne nyingi sana mpaka leo. Na baadhi ya makabila hayo yamekuwa yakijitenga yasichanganyike na jamii za nje, jambo linalopelekea watu hao kutofahamu chochote kinachoendelea katika ulimwengu wa leo. Kwa hiyo watu hawa hawali wala hawavai kama sisi, lakini pia hawaishi kama sisi. Ni jamii za watu wawindaji ambao bado wako nyuma sana, kwa kuwa bado hawavai nguo zozote, yaani hutembea uchi, na hata wakivaa ni nguo zinazotokana na rasilimali zinazopatikana katika msitu huo wa Amazon. Tumefikia mwisho wa video yetu ya leo. Unaweza ukaniandikia maoni yako hapo chini. Ni kitu gani kingine ungependa usikie nikikisimulia? Pia like na kushare video hii, lakini pia usisahau kusubscribe chaneli yetu kwa kubonyeza neno subscribe. Asante na wakati mwema.